Mungu atatutia tu wepesi. Kwa hiyo nichukue muda huu nikukaribishe kabisa, maana Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Amen. Haleluya. Jana nikakwambia kwamba tutajifunza somo lingine kabisa. Je, ambacho mimi nashughulika nacho au ambacho Mungu amenisaidia ni kwa nini watu wanaombewa na hawapigi hatua? Kuombewa wanaombewa sana, si kwamba wachungaji hawaombi, wanaomba sana. Tena wakati mwingine hata kwa kufunga na kuomba kwa maombi makavu, pengine hata siku 2, siku 3 mpaka siku 7, lakini bado matokeo halisi kwa yale maombi yanakuwa hayaonekani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Yesu mwenyewe amesema kwamba hakuna jambo lisilowezekana isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lakini kwa nini watu wa Mungu bado wanafunga na kuomba na mambo yanakuwa ni magumu kabisa? Kwa hiyo hapo ndipo panakuwa na shida. Basi Mungu akanisaidia tu neema hii ya kwanza kufichua vitu na kuvielewa. Ninamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa darasa alilonipitisha. Kidogo sana kwangu naona si kubwa, lakini kwa neema yake ninamshukuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ndo maana usiogope, na mahali kokote nakokanyaga mimi wanasema vita yangu sina vita ya kidini. Mimi kokote atakoniita, maadamu amekubali mafundisho tuliyo nayo, nitasimama na kampuni yangu, tutaenda tutahudumu. Nitasimama na msafara wangu, tutaenda tutahudumu. Na namshukuru Mungu wa mbinguni, si kwa kujisifu au kujiinua, ninamrudishia sifa kwa sababu ametutendea wepesi, vyombo ametupatia vya kuhubiria Injili. Kwa hiyo tunakwenda tunahubiri Injili nakotakiwa tunafika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inapotokea tu ni kwamba mahali fulani twende, tunakwenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanasema sina vita na dini mimi, wala sina vita na dhehebu kabisa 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 kabisa. Na kuna tofauti ya dini, dhehebu na kanisa. Vitu hivi ni lazima uvielewe. Kila mtu ana dini. Kila mtu unayemwona ana dini. Kila mtu unayemwona duniani hapa ana dini. Sasa utaniuliza, mchungaji, unasema nini? Ndicho ninachokisema. Narudia kwamba kila unayemwona katika dunia hii ana dini. Mwingine dini yake anaabudu kwenye mawe. Mwingine dini yake anaabudu akiwa uchi, njia panda usiku wa manane na kutambisha wenzake. Dini ni nini? Dini fasiri yake ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Hiyo ndio fasiri au tafasiri ya neno dini. Ni mpango wa mwanadamu kumtafuta nani? Mungu. Anatafuta msaada. Kwa mwingine, hii imani yake imejengeka kwa mganga wa kienyeji. Sasa anaona huko ndiko liko msaada wake. Kwa hiyo atapeleka vitu vyake kule, sadaka zake atapeleka kule, atajiunganisha nazo kule. Na ndio maana jana nikwambia habari ya kuchanja chale. Tungepata muda tungesoma sana habari ya chale na tukazifuta chale kwenye miili za watu, maana na yenyewe imekuwa ni marango yanayosababisha matatizo. Kuna watu wanachanjwa machale, anasema mimi nimeokoka. Kuokoka sio shida. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, dhehebu haliwezi likamshinda shetani. Wala dini ulionayo haiwezi kumshinda shetani. Najua neno moja tu katika waraka wa Yohana anasema kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu na ndani yenu neno la Mungu limekaa, nanyi mmemshinda shetani. Shetani anashindwa kwa nguvu ya neno la Mungu, sio kwa nguvu ya dhehebu au dini. Kwa unaweza ukawa kwenye dini lakini bado usiku miguu inawaka moto. Unaweza ukawa kwenye dini lakini bado unalia, unazidiwa hata na wapagani. Na uko kwenye dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa anapopatia huduma ndipo hapo. Kama ni kuabudu kwenye mti ataabudu, maana ndipo amepatia huduma hapo, ndipo amepatia msaada. Hiyo ndio dini. Sasa tunaenda kwenye dhehebu. Dhehebu ni nini? Dhehebu ni mpango wa watu wawili au watatu waliokutanika wakasema, sisi tumeona hapa Baptisti wanavyosali sivyo. Mungu haabudiwi hivi. Mungu anatakiwa aabudiwe katika mfumo huu ambao wao wameona unafaa. Au hapa mwili wa Yesu, au hapa KKKT, au hapa RC, au hapa sijui Anglikana au kanisa fulani, tunaona wanavyoabudu sivyo wanavyomwabudu Mungu. Mungu anatakiwa aabudiwe katika mpango wa namna fulani. Sasa wanaanza kutengeneza utaratibu katika kumwabudu Mungu. Hawasimami na neno sawa sawa.
Neno watachukua tu kwa vipengele vya kusimamia, wanatengeneza kitu kinachoitwa katiba. Katiba ndiyo inasimama kwa mwongozo wa dhehebu. Katiba ndiyo inaongoza. Na ndio maana ikitokea uko ndani ya dhehebu au ndani ya lile kanisa, Mungu akakupa ufunuo ukaenda kinyume na maaskofu wako wanachokiamini, wanakwambia njoo hapa, hayo umeyatoa wapi? Hivi umeisoma vizuri katiba yetu inavyoeleza? Hawakuulizi umesoma vizuri neno la Mungu linavyosema, watakuuliza umesoma vizuri katiba yetu inavyosema. Sijui kama unaelewa. Watakimbilia kwenye katiba. Nini? Ni misingi waliojiwekea wao kwamba hatutaenda tofauti na katiba hii. Kwa hiyo katiba ndiyo kiongozi cha dhehebu letu. Kwa hiyo na wote watakaoamini imani tulionao lazima watembee katika mfumo wa katiba tulionao. Hilo ndilo dhehebu. Na ukikosea wanakuambia umevunja masharti ya katiba. Mimi najua kinachoongozwa na katiba ni vikundi vya wamama na vikundi vidogo vidogo vya ujasiriamali, sio kanisa. Kanisa sasa tunakuja kanisa. Tumeona tofauti ya dini na dhehebu. Sasa nataka nikuonyeshe kanisa. Kanisa ni chombo kinachoongozwa na Yesu mwenyewe, na yeye ndiye kichwa cha kanisa, na sisi wengine ametuweka kuwa wasimamizi wa kulilinda lile kundi alilolinunua kwa damu yake, na Roho Mtakatifu akatuweka sisi tusimamie. Yeye ndiye kichwa cha kanisa, halafu tunaongozwa na neno. Ndio maana tukiona mtu amezini tukampeleka tofauti, tukakaa naye tukamwambia wewe mbona umezini? Hakuelewa. Tukamwonya tena, mbona umezini? Hajaelewa. Tunamwambia sheria yetu na katiba yetu ni hii, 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 hii. Kwa hiyo tukisoma hapa tunaona kwamba kuna mbingu ya wazinzi. Kwenye katiba huwezi kueleza kwamba kuna mbingu ya wazinzi au haiko, lakini tukisimama na hii ndio katiba yetu, na wana wa ufalme wa Mungu tunaongozwa na neno hili. Hatuongozi na katiba za kwenye madhehebu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukitaka uelewe, ndio maana Yesu akamwambia katika kitabu cha Yohana, nimewaambia neno hilo nililowaambia ndio litakalohukumu siku ya mwisho. Neno gani? Hili unalofundishwa kila siku kanisani: usizini, usiibe, usiseme uongo, waheshimu baba na mama yako, uvaa mavazi ya kujistiri ya adabu. Imefika wakati tumekaribisha umasikini wenyewe makanisani. Unaenda unanunua kitambaa cha mita mbili, wewe wa kuvaa mita mbili, alafu unamwambia fundi shona nusu mita. Yaani unatembea utafikiri umeazima nguo ya mtoto wako. Na makanisani wachungaji tunakubalia. Mimi kanisani kwangu ni marufuku. Rudi na nguo zako huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunajenga kanisa la Mungu lisilokuwa na makunyanzi na mawaa. Na tukitaka tumuone Mungu akitembea pamoja na sisi, lazima tutengeneze mazingira vizuri. Sasa wachungaji, sifike wakati tukaona kwa sababu huyu ana mafungu ya 10 ya kutosha tukamng'ang'ania. Halafu mbaya zaidi kwa wachungaji ni nini ambacho kinatutesa wachungaji? Ila mimi nishatoka huko. Namshukuru Mungu. Ukimwona amekuja na uwezo kanisani, huyo ndio utamkumbatia. Atavitia mimba vya wanakwaya kanisani, wakija kukuletea mwambia nyinyi acheni mmeanza umbea, mmeanza umbea. Lakini ikitokea masikini kanisani ameanguka tu, mnampenda na vikao vya kanisa, yule mwenye fedha atengwi. Mimi kanisani huwa nawaambia kwamba njoo na fedha zako, rudi huko. Hatuna haja na fedha yako, tunamshukuru Mungu ameshatubariki. Kwa hiyo huwezi ukaja kanisani kwetu ukatutumikisha kwa fedha zako. Nenda na fedha zako kwanza, hatutaki fedha ya laana. Wewe mwenyewe umetoka kwenye ukahaba kule, alafu unaleta unamtolea Mungu sadaka ya laana. Anasemaje katika maandiko? Usilete ujira wa mbwa madhabahuni pa Bwana, wala mshahara wa anisi. Alafu unabeba unaleta kanisani na mchungaji anasema Mungu akubariki. Baraka za namna gani hizi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine madhabahu ya Mungu tumeinajisi wenyewe, hata Mungu akanyamaza. Hataki kusema na kanisa. Maana gani? Tumeharibu. Kwa sababu wenye fedha ndio wanaosikika siku hizi makanisani. Na mchungaji ataenda kumtembelea mwenye fedha, lakini akijua anakuja kwako anakalia nyasi kama hizo mama yangu, hawezi akaja. Lakini akijua akienda kwa yule anakuta kuna sofa, akitaka kuondoka mchungaji nauli hapa anapewa 20,000, 30,000. Kumbe hata pale penye nauli alikuwa anatembea kwa mguu tu. Anasema hakika huyu ndiye mtu. Atakumbatiwa mno. Sasa wachungaji wamemalizwa na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamtumikia Mungu asiye masikini.
Amen. Kwa hiyo ukijua ya kwamba umesimama kwenye ufalme ambao uchumi wake ni imara, kuna mtu atakayeweza kutikisa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kuambia watu ukweli makanisani. Akizira hame aende kwenye mimi paka sana mwambia hivi, yako makanisa mengi mno yenye tuvimini twa hivyo yamo humu mjini. Wenye kuvaa suruali makanisani unakuta mdada kavaa suruali, yani amejikunyata kweli kweli, ukimwona ushagaona kale ka kifaranga kakuka kuonyesha mvua. Sasa unamuona kavaa hivyo anatembea barabarani, mpaka unashangaa matako yenyewe hayako. Ukiangalia miguu yenyewe utafikiri sipoku. Alafu yeye amevaa anasema nimetokelezea. Umetokelezea namna gani? Laana tu. Alafu ndiye soloist kanisani anaongoza kwaya. Kwa namna hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ifike wakati wachungaji tusiogope, mwambie mtu ukweli. Kama anaondoka aondoke. Mungu ana watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi wakati naanza huduma mpaka ukifika unaenda kwenye kanisa la mchungaji anayezuiaga wanawake kusuka, nakwambia mimi nitakueleza ukweli, sio mimi nazuia, ni neno limesema. Neno likiingia ndani yako litakutengeneza. Sio mimi, neno litakutengeneza. Tabadilika tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa pamoja na kusema hivyo, leo hivi ukifika kanisani mpaka watu wanakosa pa kukaa, wengine wanasimama nje. Ni wengi kibao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini hao wanaong'ang'ania waache tu na nguvu ya soda zao waje navyo na vimini vyao, wanalia kwenye makanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwambie mtu ukweli. Watu ni wa Mungu. Mungu atawaleta. Haleluya. Na ukisimama katika nafasi yako ya kueleza watu ukweli, Mungu akikuamini, ndugu yangu utashangaa. Utashangaa, utakuwa unapanua kila siku ya kanisa. Maana Mungu analeta watu, anajua hapo kuna kweli yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa naomba tu nisiendelee na mengi zaidi, maana muda unakwenda na na vifungu vingi vya kufundisha. Sasa nitakapokomea ni hapo hapo. Kwa lile nililokuambia jana. Somo tulilo nalo lina ujumbe unaosema kufungua miguu iliyofungwa kichawi. Huo ndio ujumbe tulio nao, kufungua miguu iliyofungwa kichawi au kishetani. Miguu. Miguu. Kwa nini shetani anacheza sana na miguu? Maana anajua kwenye miguu mamlaka ya mtu, umiliki wa mtu uko kwenye miguu yake. Mamlaka yako iko kwenye miguu. Na ndio maana ukianzia katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza fungu la 3, Mungu anamwambia Yoshua, akamwonyesha mpaka kule mto Frati, akamwonyesha mpaka kwa kando ya ile milima, akamwonyesha mpaka mipaka fulani, akamwambia sikia, na kila mahali. Pamoja kwambia utakomea kwenye mlima ule, utakwenda mpaka kule, ule mto ndio utakutenga. Mungu akukomea pale. Ile fungu la 3 anasema na kila mahali ambako miguu, nyayo za miguu yako zitakanyaga, nimekupa. Kwa hiyo unaanza kuangalia umiliki wako unatokana na miguu. Utawala wako unatokana na miguu. Na ukitaka uelewe vizuri, shetani siku zote anafuata kanuni. Amen. Utaelewa tu. Najua ni ngumu kuelewa mwanzo, lakini utaelewa. Kanuni anayofuata ni ya namna gani? Ni hii. Anajua pale wakati uadui ulipoingia kati ya nyoka na uzao wa mwanadamu, kati ya uzao wa mwanadamu na uzao wa nyoka, Mungu aliweka vitu viwili hivi viwili. Alimwambia yule nyoka, tangu sasa naweka uadui kati yako na uzao wa mwanadamu, maana uzao wa mwanadamu utakapokuona utakuponda kichwa. Na wewe ili uhakikishe nyoka hata kitokea hapa sahihi, uhakikishe amekufa, utapiga mkia, utapiga mgongo, utapiga nini? Hata ukipiga kichwa kikaondoka kabaki anatikisa mguu, hata ukimwacha mlangoni utalala. Unajua kwisha habari yake, kwa sababu kichwa kimeshafanya nini? Kimeondoka. Na Mungu anamwambia huyo nyoka, sikia, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, lakini na uzao wako ewe nyoka utamng'ata kisigino. Uzao wa nani? Wa mwanadamu, huyo mwanamke. Sasa unaanza kuangalia principle inaanzia pale. Na shetani anajua kabisa, nikitaka nimalize mchungaji fulani, nimalize mama fulani, nimalize baba fulani, cha kwanza anacheza na kisigino. Ndiyo kanuni. Kama Kujihakikisha kwamba nimemaliza kumuua huyu nyoka, nimeponda kichwa mpaka kimepasuka. Una uhakika na moyo wako ukawa na amani, hata angekuwa nyoka mkubwa kiasi gani, maadamu kichwa kimepigwa kikapasuka, utakuwa na amani. Hata ukimwacha ndani ukalala na yeye yupo, unajua hanifanyi chochote, kwa sababu kichwa nimeshakifanya nini, nimeshakimaliza, nimepiga kichwa, nyoka amekufa. Kwa hiyo na shetani anajua nikikamata kisigino cha uzao wa mwanadamu, nimekamata ndoa, nimekamata biashara, nimekamata uchumi, nimekamata elimu, nimekamata mafanikio, nimekamata kibali, nimekamata maisha yake kwenye kisigino. Kwa hiyo wako watu leo wanalia maisha yao nini? Visigino vimekamatwa. Na ndio maana mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji anaambiwa kwamba unataka umkamate yule mume wa fulani, mkamvizie. Chukua anapokanyaga mchanga wake afu zoa. Takuonyesha kwenye Biblia imeelezwa hiyo. Mtu anaenda anachukua ule mchanga, kibeba ule mchanga anapeleka kwa mganga wa kienyeji, maana yake anajua nafsi, hatima, ufahamu, fikra na maamuzi ya mtu huyu yako, utayari wake humo, anabeba anapeleka. Kwa hiyo mganga wa kienyeji akishachukua ule mchanga wa nyao za miguu ya yule mtu, amemaliza. Ndivyo ambavyo shetani anakamata maisha ya mtu. Yawezekana wewe uko hapo umeombewa sana, umelia sana, umetembea kwenye makanisa na makanisa, imefika wakati ukakata tamaa. Kwa waganga wa kienyeji umetembea lakini hujaona suluhisho. Ni kwa sababu kuna mtu alikamata kisigino chako, amekamata nyao za miguu yako, amekumaliza. Sasa kinachonipa amani kabisa na furaha, hata wakati mwingine natembea na furahi na kumwambia asante Yesu, ni baada ya Yesu kufa akafufuka. Alivyopaa anarudi anawatokea mitume, anawaambia sikia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Lakini ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 ukianzia lile fungu la 17, wakaja wanafurahi wanafunzi wake, wanasema Bwana, tazama leo huko ulikokuwa umetutuma, hata mapepo yametutii, majini yametutii. Yesu akasema sikia, msifurahi kwa sababu mapepo na majini yamewatii. Nilimuona shetani akishuka kutoka mbinguni akaanguka kama umeme, akaanguka kama umeme. Na mimi leo ninatangaza kila pepo lililokaa kwenye maisha ya mtu leo litaporomoka, litaanguka kama umeme. Kila jini litaporomoka, litaanguka kama umeme kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa anawaambia nimemwona anaanguka kama umeme chini. Shetani akaanguka umeme wa chini. Alafu anawaambia sikieni, niwaambie fungu lile la 19, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hajasema ya kushika nge na nyoka. Hajasema ya kumralia nge na nyoka. Hajasema ya kumchukua nge na nyoka. Nimewapa mamlaka. Maana yake ile mamlaka iliyokosewa pale kwenye bustani ya Edeni, wakati mwanamke alipodanganywa na yule nyoka, ikachukuliwa ile habari ya kwamba nyoka atang'ata kisigino. Sasa kwa hawa walio ndani yangu wanayo mamlaka, hata waking'ata kisigino na nyoka hawataweza kudhurika. Ndio maana ukiendelea pale mbele vizuri, lile fungu la 20 anasema maneno haya ya kwamba watakunywa vitu vyenye sumu wala vitaweza kuwadhuru.
Amen.
Wanayo mamlaka.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa ile mamlaka ilikuwa imebebwa, Mungu akawarudishia watumishi, akarudishia kanisa lake, akasema haijalishi shetani alikukamata namna gani, ninawapa mamlaka ya kukanyaga. Shetani alijua kwamba wewe ndani ya miguu yako kuna mamlaka kubwa. Akasema sasa huyu atanitesa. Kamata nyayo za miguu. Ni wapi? Sokoni. Ulikuwa na karama ya uimbaji, sasa imefika wakati hata usiku unaota unaimba, ukiamka asubuhi nyimbo zimepotea. Unabaki kusema kuna wimbo fulani niliuimba ndotoni ulikuwa mzuri sana, alafu umeenda wapi? Umepotea. Ameshatai, amekamata miguu yako, imetiwa kwenye chupa, kwenye kibuyu, kwenye chungu, wakakufunga wakasema kuna kuimba hapa. Maisha yako yakaribika. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu nisaidie kitabu cha Mhubiri sura ya 5 fungu la kwanza. Mhubiri sura ya 5 fungu la kwanza. Msomaji wangu nisaidie hapo.
Mhubiri sura ya 5
Fungu la kwanza.
Neno la Mungu linasema, Jitunze mguu wako uendapo.
Ndiyo. Sikia, Mungu anaanza kutoa tahadhari. Unaenda msibani, jitunze mguu wako. Unaenda shambani, jitunze mguu wako. Unasafiri, jitunze mguu wako. Sijui kama unaelewa vizuri. Kama wewe unaelewa, nyosha mkono namna hii. Afu gonga tano na jirani yako. Mwambie hapo upo. Ila umwangalie, usije kagonga naye afu akaondoka na mkono wako.
Amina.
Na mikono nayo uende chukuliwa.
Haleluya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya. Endelea vizuri. Jitunze.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Unapoingia nyumbani kwa Mungu, kwanza jitunze mguu wako.
maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Ni heri kukaribia ili ufikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Hawajui kuwa hapo wanafanya mabaya. Jitunze mguu wako. Zaburi 105 fungu la 18. Kwa sababu muda wangu unakimbia sitaeleza sana, lakini tena kwa ufupi hivyo hivyo. Zaburi 108 105 fungu la 18.
Zaburi 105 fungu la 18, neno la Mungu linasema, walimuuliza miguu yake, walimuumiza miguu yake kwa pingu.
Ndiyo anasema, rudia vizuri, walimuumiza miguu yake kwa pingu. Yani miguu ya mtu imepigwa pingu. Hivi miguu ikipigwa pingu, unaweza ukaenda shambani, unaweza kwenda kufanya biashara, unaweza ukaenda kulima, unaweza kwenda kuteka maji, unaweza kwenda kusali kanisani, unaweza ukalia mchungaji, mbona nimeweka kanisa hapa watu hata wataki kuokoka, miguu yao imepigwa pingu.
Hapana. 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 Hapana.
Wakaamriwa kwamba sikia, tunawakamata, hakuna kuokoka hapa wala hakuna kwenda kuabudu kule. Kwa hiyo watu mle wamewekewa utayari wa kwenda kwa waganga wa kienyeji, sio kanisani. Miguu walimuumiza kwa kupiga pingu,
Akatiwa katika minyororo ya chuma.
Akatiwa katika minyororo ya chuma. Methali 6:18. Kitabu cha Methali 6:18.
Mithali 6:18.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
Moyo unawaza mabaya, lakini miguu ni miepesi kwenda kwenye maovu. Kwa hiyo miguu ya watu wengi ni miepesi kwenda disco, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kuiba, kwenda kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye kufanya mabaya. Si miepesi kuingia nyumbani kwa Bwana. Miguu. Na ukiingia eneo ukajua kuitumia vizuri mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako, nakwambia utashangaa. Miguu. Miguu. Shetani anateka watu miguu yao na kuwanyima utayari, anasema kwenye umbea watakwenda, kwenye vilabu vya pombe watakwenda, kwa waganga wa kienyeji watakwenda, lakini habari ya kumtumikia Mungu mwingine tofauti na mimi hawatakwenda. Miguu yao ni miepesi kwenda kwenye maovu, sio miepesi kwenda nyumbani kwa Bwana. Methali 1 fungu la 15 na 16.
Mithali 1:15 na 16. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usiende njiani pamoja nao,
Anasema, mwanangu, usiende njia moja pamoja nao.
uzuie mguu wako usiende katika mapito yao.
Mguu wako, hajasema mkono wala kichwa wala shingo wala akili. Mguu wako uzuie usiende njia moja nao.
16 anasema, maana miguu yao huenda mbio maovuni,
Anasema maana miguu yao inakimbia haraka kwenye uovu, ili kufanya nini?
nao ufanye haraka ili kumwaga damu.
Ili kumwaga damu. Kwa miguu ya waovu ni miepesi kwenda kumwaga damu, ni miepesi kwenda kupanga mabaya juu ya watu wenzao, kuwaumiza kwa vikao vya umbea. Sio miepesi kwenda kukaa na kupanga mikakati na mipango ya kuliinua kanisa la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbukumbu la Torati 11 fungu la 24.